Kwa ajili ya hii siku hii tena ambao Mungu umeiandaa mbele yetu. Ni kawaida yako kabisa jioni kama muda huu katika kitabu cha Agano la Kale, Bwana ulikuwa unashuka mwenyewe na unatembelea bustani ya Edeni. Mungu wangu, jioni ya leo tuko mbele zako kama vile neno lako lisemavyo, wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, Mungu uko katikati yetu. Baba, shuka tembelea bustani ya wanao, shuka sema na kila mmoja mmoja, shuka zungumza na kila mmoja mmoja. Asante Bwana Yesu kwa kuwa uko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko mahali hapa. Ninakutukuza kwa kuwa Bwana, mama yule anakwenda kukusikiliza na mnakwenda kusemezana jioni ya leo. Asante Mungu wangu na Baba yangu, mahali hapa napaweka wakfu kwa damu ya Mwana Kondoo. Mashetani wote, majini wote, mizimu wote, ninawanyamazisha kwa jina la Yesu. Ninaachilia uweza, uwepo na nguvu za Mungu mahali hapa. Mama yule akapokee, baba yule akapokee haja ya moyo wake, binti yule akapokee haja ya moyo wake, na mtoto yule akapokee haja ya moyo wake. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unashuka mwenyewe na unaenda kumhudumia kila mmoja mmoja katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ninaomba ukae. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga, majeshi yamepiga, yamepiga, yamepiga na leo. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuanzia Jumatatu tumekuwa na masomo mazuri kabisa kwa wewe ambaye hukuweza kufika kuanzia Jumatatu au ulikuja katikati hapa. Tumekuwa na masomo mazuri kabisa, tumemwona Bwana Yesu akituhudumia live. Ninakuhakikishia kwamba tumemwona Bwana Yesu anatuhudumia live. Jana hapa nyewe wenyewe shahidi, tulikuwa na pastor wetu Joyce na alitufundisha somo zuri kabisa kwamba tangu mwanzo umeng'aa. Sema nimeng'aa, nimeng'aa, nimeng'aa kwa jina la Yesu. Akatufundisha kutoka katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza ya kwamba hapo zamani za Mfalme Herode, mamajusi wa mashariki walikwenda kumtembelea Yesu. Yesu alipozaliwa, zile zama za Herode, mamajusi wakaiona nyota ya Yesu. Kumbe akatufundisha kwamba kila mtu ana nyota yake. Unapozaliwa tu unazaliwa na nyota yako, ama uwe rais, ama uwe mbunge, ama uwe mchungaji, ama uwe tajiri mkubwa sana hapa ulimwenguni, nyota yako inakuonyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema hao mamajusi walipoiona ile nyota wakaenda kutoa zawadi. Majeshi, majeshi. Nataka nikwambie hao mamajusi kwa kawaida unaweza ukafikiria ni watu wazuri. Walikuwa sio watu wazuri, ni wachawi. Kwenye Biblia ni wachawi kabisa. Mamajusi ni wachawi, ni waganga. Mchawi huwa yuko rohoni muda wote. Yaani chochote kinachozaliwa kwenye ulimwengu hapa anajua kabisa kwamba huyu aliyezaliwa anaenda kuangamiza ufalme wetu. Hata hivi ninavyoongea, wachawi wa mahali hapa wanajua ya kwamba huyu anaongea mahali hapo amekuja kuharibu mambo yetu. Majeshi, majeshi. Wakajifanya kana kwamba wanaenda kumtolea Bwana Yesu zawadi ili wakatoe taarifa kwa Herode amwangamize Yesu. Aliyebarikiwa haangamizwi kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Akatufundisha pia katika kitabu cha Marko ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake walipovuka kwenda ng'ambo, wakakutana na mtu mmoja yuko makaburini, miaka yake yote alikuwa yuko makaburini, yaani anajikatakata kwa nyembe, amepagawa na mapepo. Yesu alipomfungua yule mtu, kumbe ndani yake alikuwa ana nyota ya uhubiri, alikuwa ana nyota ya kazi ya Mungu. Majeshi, majeshi. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Unaona sasa, kumbe kila mtu ana nyota ya maisha yake. Na hapa Pastor wetu Joyce alitufundisha Na akaombea watu, nyota zilirudi kabisa kwa jina la Yesu. Ninapokuona hapo unang'aa na unaangaza kwa damu ya Yesu. Inasema unang'aa na unaangaza kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Leo tena tutapiga hatua nyingine, sema amen. Tutapiga hatua tena nyingine. Nilikuambia ya kwamba tunakwenda kujifunza kama Yesu alivyo na sisi ndivyo tulivyo. Kama Yesu mashetani waliona nyota yake, nyota ya ufalme, na sisi ndivyo tulivyo. Hebu mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Na jana ile nilikupatia kabisa maneno mazuri kutoka kwenye Biblia ili uwe unayasema, unayasema tena, unayasema, unayasema, yawe sehemu ya maisha yako. Unapoendelea kuyasema na kuyasema na kuyasema, yanageuka, yanatoka kuto kuyasema, yanakuwa sehemu ya maisha yako. Yaani wewe unapotembea ni neno limejaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Shetani akiona anaona ni neno la Mungu, hamuoni mtu. Yaani anaona ni neno tu. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Majeshi, majeshi. Unaona sasa, mimi nimekupatia neno la Bwana kutoka kwenye Biblia, nikakwambia liseme hilo neno, liseme, liseme. Wewe unapoomba, wewe omba, hata ukisoma vile ulivyoandika. Nikakuahidi nitakupatia maandiko leo. Kama muda wetu utatosha, nitakupatia hayo maandiko, na kama muda wetu hautatosha, basi tutaendelea kuomba hayo. Bwana akitujalia, mimi nitakupatia maandiko ya hayo maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuwe na muda mwingi sana wa kuomba leo, na tukiomba tuombe kupitia hiyo mistari niliyokupa, utaona kabisa maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuambia kwamba kama Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Huwezi ukaushinda huu ulimwengu kama umebaki kama jinsi ulivyo wewe. Unatakiwa ufikie hatua nyingine, ubadilike. Yaani ubadilike, utoke kwenye hali ulionayo uelekee kwenye hali kama Yesu Kristo alivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuambia kwamba sisi uraia wetu sio mahali hapa, uraia wetu ni mbinguni. Na nikakwambia Biblia, Biblia, sema Biblia. Biblia ni passport ya kukupeleka wewe mbinguni. Soma Biblia, itakupa maelekezo utafikaje mbinguni. Kila siku jaribu kusoma Biblia na kuomba sana, utapata maelekezo ya kwamba ni njia ipi upite. Biblia ni njia yako, Biblia ni taa, Biblia ni nuru, Biblia ni mwongozo wa maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende polepole. Leo nitafundisha zaidi. Tukasome katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema hivi, katika hilo pendo limekamilishwa kwetu. Neno la Bwana linasema katika hilo pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwa nini haumshangilii Bwana kwa makofi na vigelegele? Ili tuwe na ujasiri. Huwezi ukawa na ujasiri kama haujafanana na Yesu. Anasema kwamba ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Iko siku ya hukumu inakuja. Je, utakuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya hukumu? Useme kwamba Yesu, nilikupokea kutoka ndani ya moyo wangu, mimi nilifanana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba siku ya hukumu utasimama, yani huna mashaka wala huna hofu mbele yako. Unajua kabisa katika hii hukumu mimi nina 100% sina doa la aina yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba tutapewa ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani. Yaani nikikuona wewe na kuona kama Yesu alivyo. Maisha yako ni kama Yesu alivyokuwa.
Wewe ulivyo hapa duniani ni kama Yesu alivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Tusonge mbele kidogo. Kuna haki zako za uraia wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimekuambia kabisa kwamba sisi sio raia wa hapa. Sisi tunapita, tunasafiri, tutafika ile siku ambayo Bwana Yesu atasimama asema kwamba nilikuambia njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni nyepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Leta mizigo kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumeondoka kwenye uraia huu wa mbinguni wa duniani, tunaelekea kwenye uraia wa mbinguni, mahali ambapo Yesu alisema kwamba ninaenda kwa Baba, ninaenda kuandalia makao. Yesu anatuandalia makao. Yesu atasimama ya kwamba kutokana na wewe na kazi zako hapa duniani, nyumba yako ni ile pale. Wewe huduma yako ilivyokuwa hapa duniani, nyumba yako ni hiyo hapo. Kutakuwa na nyumba tofauti tofauti, nikwambie ndugu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kutakuwa na nyumba tofauti tofauti, kama vile unavyoziona, kuna Masaki, kuna Mikocheni, kuna Manzese kwa mfuga mbwa, kuna Manzese uwanja wa fisi. Sasa wewe utakuwa wapi?
Shambani.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo amesema kwamba sawa, ulifanana na mimi. Hapo nitakuonyesha kwamba kazi zile Yesu alizozifanya na sisi tutazifanya ili tukapokee taji ya uzima wa milele. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Ezekieli 18 mstari wa 4. Ninakusihi huo unaandika. Unapokuwa umekaa peke yako unarudia unarudia. Ngoja nikuambie kitu. Shetani ametushinda sehemu hii. Shetani hapendi kabisa usikilize neno la Mungu. Na zaidi ya yote, shetani pia hapendi uje kanisani. Anajua kabisa huyu mtu akija kanisani, kila siku anapokuja kanisani kuna kitu anakipokea kutoka mbinguni. Hicho ndicho kitakachomvusha. Bwana Yesu apewe sifa. Ili shetani akukamate huo upande wake, anakuondolea huo uweza wa kuja kanisani, anakuondolea ujasiri wa kuja kanisani, anakuondolea uweza wa kulisikiliza neno la Mungu. Akiangalia anajua kabisa huyu ni wa kwangu tu. Inasubirishiwa ile siku ya hukumu, Yesu atasema kwamba kaa kushoto. Utasema Yesu, nilikuwa napiga majeshi. Atakwambia toka hapa, sikujui. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekieli 18 mstari wa 4. Tazama, roho zote ni mali yangu. Sema, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana, ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikakwambia katika hii safari jichunge sana usitende dhambi. Kama unataka ufanane na Yesu, usitende dhambi. Kila siku nikiwa nasimama hapa, lazima nikuambie hili jambo ya kwamba usitende dhambi. Yesu anasema kwamba tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya Baba ilivyo, ndivyo roho ya mwana na yenyewe ni mali yangu. Lakini roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa dhambi zote za familia yangu ambazo walizotenda kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, nioshe, unisafishe, unigeuze niwe kama wewe kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako mimi nimegeuka, nimekuwa kama wewe kwa damu ya Yesu. Nifute Bwana Yesu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunigeuza kwa damu ya Yesu. Nimegeuka, nimegeuka kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Unapoyasema haya maneno kutoka ndani ya moyo wako, ndivyo unavyogeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na usitegemee Mungu atashuka ili aje akugeuze. Wewe mwenyewe unavyosema, kwa sababu uzima na mauti viko ndani ya kinywa chako, na wale waupendao watakula matunda yake. Sasa ninapokuambia sema kwa jina la Yesu, ninageuka, na wewe sema kutoka ndani ya moyo. Malaika wako mahali hapa wanakugeuza kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusonge mbele kidogo. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Atendaye dhambi ni wa nani? Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi kuanzia mwanzo. Wewe mwenyewe kabisa, yani ukijikuta ni uko tofauti na njia ya Mungu, umetenda kinyume na Mungu, ujue kabisa wewe ni wa Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi kuanzia mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yaani kwa sababu ya dhambi ndio maana mwana wa Adamu akadhihirishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kulikuwa na vita mbinguni. Yule malaika akapigana na yule joka, na yule joka akapigana na malaika zake, wakatupwa mpaka pande za mwisho za kuzimu. Vita haijaanza hapa duniani, vita ilianzia mbinguni. Malaika akasimama, Yesu mwenyewe alisimama kwa ajili ya hiyo vita, akapambana na shetani, akampiga shetani na akamtupa hapa duniani. Haitoshi, Yesu akabidi amshukie hapa hapa duniani na akashinda mauti na kuzimu, na funguo akamnyang'anya, akatupatia sisi. Tunazo funguo za kuzimu na mauti. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi, ninampenda sana Bwana Yesu. Yaani ninampenda sana Bwana Yesu. Majeshi, majeshi. Tusonge mbele kidogo, tutaona tu kama unataka kuushinda huu ulimwengu. Ulimwengu na wenyewe una Mungu wake. Shetani Ibilisi alivyotupa hapa duniani, yeye ni Mungu wa dunia na anatenda kazi kuanzia ambayo alijaribu kumdanganya Adam na Hawa, akachukua miliki zote ambazo sisi tulikuwa tumepewa. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Sasa kwa kusudi hili sasa la dhambi, alijaribu sasa kuukonvinsi ulimwengu wote, yani kudanganya ulimwengu wote utende dhambi ufanane na yeye. Kwa kusudi hilo Yesu ikabidi ashuke mwenyewe mzima mzima ili akukomboe wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haitoshi, Yesu anatamani ufanane na yeye kama yeye alivyozitenda hapa kazi, na wewe utende kazi vile vile kwa jina la Yesu. Ninakuamuru tenda kazi kwa jina la Yesu kama vile Yesu alivyotenda kazi. Aha, tusonge mbele kidogo. Ukimkubali Yesu Kristo sio kwa bla bla. Unajua kuna watu tunamkubali Yesu mdomoni mdomoni tu, lakini kutoka ndani ya mioyo yetu, ukienda huko unaendelea na mambo yako. Lakini jioni ya leo ninakusihi umkubali Yesu kutoka ndani ya moyo wako. Hebu twende tukaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza, tutaenda mpaka hapo mstari wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Sema walikuwako wote mahali pamoja. Kuna faida ya kuwa mahali pamoja. Unanielewa vizuri? Tunafundishana ili tuelewe ya kwamba tunageukaje, tunafanana na Yesu. Na hizi nguvu za kutugeuza ili tufanane na Yesu tunazipata pataje?
Hapa kipindi kile cha Pentekosti, mitume wote walikaa mahali pamoja. Yesu kipindi anafufuka akawaambia kwamba jamani, kaeni hapa, mimi ninaenda kwa Baba, atakuja msaidizi wenu. Akija huyo msaidizi wenu mtapokea nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya kufanana na mimi, nguvu ya kutenda kazi sawasawa na kazi nilizozitenda hapa duniani, nguvu itakayokupatia tiketi ya kwenda mbinguni. Mshangilie Bwana kwa makofi. Na kuhakikishia kama hautakuwa na hii nguvu ya Yesu Kristo, utabakia hapo hapo ulipo. Wewe utakuwa ni msindikizaji. Tukisema amen, unashangilia amen, lakini huna kitu chochote. Ninakusihi kwa jina la Yesu, ninamuomba Mungu Baba akujaze nguvu jioni ya leo, ubadilike ufanane na Yesu kwa damu ya Yesu. Mwambie yule ambaye hataki kuja kanisani, mwambie Biblia inasema kwamba walikuwa wamekaa mahali pamoja. Mahali pamoja maana yake nini? Ni kanisani, kwenye madhabahu ya Bwana. Nguvu ya Mungu huwezi ukaipata barabarani. Nguvu ya Mungu huwezi ukaipata sokoni. Nguvu ya Mungu huwezi ukaipata kwenye duka lako. Nguvu ya Mungu huwezi ukaipata sehemu zako za kufanyia kazi. Nguvu ya Mungu utaipata kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu anapoangalia madhabahu yake, anashusha nguvu kwenye ile madhabahu. Mtumishi wa Mungu anaipokea ile nguvu. Akishaipokea ile nguvu, anaiachilia. Nguvu inakuja kwenu, inasambaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Yesu aliwaambia kwamba kaeni mahali pamoja mpaka atakapokuja huyo msaidizi. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi, mwambie anayeogopa korona, mwambie aje. Mwambie sisi tuko mahali pamoja. Wewe unakimbia kimbia huko ndiko korona itakupata. Ukikaa mahali pamoja Mungu anaangalia. Yaani unamsaidia Mungu, yaani kwa wepesi anaposhuka ahudumie mmoja mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa mida kama hii kipindi cha Agano la Kale, Mungu alikuwa anatembelea bustani ya Edeni, kwa sababu kwenye bustani ya Edeni kulikuwa na madhabahu ya Bwana. Mungu akitaka kuongea alikuwa anakwenda kwenye bustani ya Edeni, anaongea na Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapotaka kuongea hawezi akaongea na wewe huko huko vichochoroni, magengeni. Mungu atakuja mahali hapa na atasema na wewe, atasema juu ya maisha yako, atasema juu ya biashara yako, atasema juu ya ndoa yako, atasema juu ya watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sema walikaa mahali pamoja. Angalia sasa, kukatokea ghafla toka mbinguni uvumi kama. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa jioni ya leo sema ni wewe mwenyewe utapokea nguvu kutoka kwenye sound energy, yani umeme unaofuliwa kwa njia ya sauti au ni umeme unaofuliwa kwa njia ya mwanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna umeme mwingine wanadai ya kwamba ni umeme unaofuliwa kwa njia ya mechanical energy. Bwana Yesu apewe sifa. Mechanical energy, yani ni vitu unaweza ukazungusha kitu fulani hivi kama dynamo ikatoa umeme, yani umeme kwa njia ya msuguano. Asante Yesu. Umeme unaofuliwa kwa njia nini? Ya msuguano. Kitu na kitu kinaposuguana umeme unapatikana. Mfano, ukichukua jiwe usiku ukagonga juu ya jiwe jingine, nini kinatokea? Cheche za moto. Majeshi, majeshi. Basi nikuachia hapo, we mwenyewe utajua jioni ya leo ya kwamba umekuja kufanyaje? Kuchaji. Umekuja kufanyaje? Kuchaji kutoka kwa Mungu. Sasa wewe ni juu yako wewe mwenyewe. Je, chaji yako ni fake au chaji yako ni original? Hapa sasa ndio inategemea ya kwamba tunapokwenda kuchaji, chaji yetu ni fake au chaji yetu ni original. Majeshi, majeshi, mimi niko hapa mbele za Bwana, nimekuja kuchaji kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nimekuja kuchaji biashara yangu, nimekuja kuchaji maisha yangu, ninaenda kupokea nguvu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapokea nguvu kutoka kwenye kiti cha enzi kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sasa sema hapa tumeona ya kwamba Yesu akawaambia kaeni hapa.
Mpaka mtakapopokea nguvu. Hapa tumejifunza kaeneo kadogo tu, nimekaelezea. Mi sio Muingereza sana, ningepeleka kwenye Uingereza ungejua vizuri ya kwamba Mungu wetu ni umeme. Tumeona jinsi umeme unavyofanya kazi, ya kwamba kuna turbine, mtambo mkubwa ambao unaona wana wa Israeli walimwambia Musa ya kwamba Musa, wewe mwenyewe unaongea na Mungu wako, ninaomba na sisi twende tukasikie hiyo sauti. Musa alipowapeleka, I say, kile walichokutana nacho, wakasema Musa, hapana, ongea wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Wale watu walikuwa hawana uwezo wa kupokea ile nguvu. Sema nguvu. Majeshi, majeshi. Yaani ni mtambo uliotengenezwa, yaani wewe ni mtambo uliotengenezwa ambao huwezi ukapokea nguvu ya kutoka moja kwa moja kwa Mungu mpaka ipozeshwe kidogo. Sema ipozeshwe kwa jina la Yesu. Yaani ndio maana Mungu akakuwekea wachungaji wako mahali hapa. Anachaji, anachaji, alafu anashuka, anawagawia wana wa Israeli, anawaambia msiogope, tusonge mbele. Na mimi ninasema jioni ya leo, tumechaji, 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 tunakugawia kwa jina la Yesu. Pokea neno la Mungu zuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani la ninatamani, yani sielewi kama unanielewa. Natamani usipokee hizi nguvu, zitakupeleka unakoelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele kidogo. Kitabu cha Yohana 17:14. Nikwambie kitu, sema eh. Usije ukazani mashetani wanapendezwa wewe kuwa na hii nguvu. Twende polepole tuona. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Umeona sasa biashara hiyo? Umeona chuki inaanzia wapi? Ni kwa ajili ya hiyo nguvu ambayo umeipokea, nguvu ambayo ni neno la Mungu. Majeshi, majeshi, tunakugawia neno la Mungu. Si tumechaji kutoka kwa Mungu tukapunguza kidogo ili tukugawie wewe. Unapoipokea wewe, ndipo sasa ulimwengu unafanyaje? Unakuchukia. Hata hii vita unavyoiona, hii vita ya corona, vita ya nini? Ya corona. Usizani wanatupenda. Ulimwengu unatuchukia. Ulimwengu hautaki tumwabudu Mungu wetu. Ulimwengu hautaki tupokee hii nguvu. Lakini kwa jina la Yesu jioni ya leo tumepokea nguvu za kushinda ulimwengu, kwa kushinda ulimwengu, za kushinda ulimwengu, za kushinda ulimwengu kwa damu ya Yesu. Yesu anasema kwamba Baba, mimi nimewapa zile nguvu ambazo ulinipa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amepokea nguvu kutoka kwa nani? Kwa Baba. Akazipoozesha kidogo, akatushushia maaskofu na wachungaji, na sisi tukazipunguza kidogo ili tukupatie wewe. Sasa Yesu anasema hivi, Baba, kile ulichonipatia nimekipunguza kidogo, nimewapa, sijawapa chenyewe, ila nimepunguza kidogo, kwa sababu tukipewa chenyewe tutapaa. Yaani hapa tukiwa tunahubiri tuko hewani, mtatushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ile nguvu iliyomwezesha Yesu kupaa, sema kupaa, sema kupaa. Akituachilizia yote utatushangaa. Yaani tutakuwa tunahubiri, yaani tuko hewani. Majeshi, majeshi. Sasa kaipunguza kidogo. Hey. Hey, hey, hey. Yesu kaipokea kutoka kwa Baba. Nimekuambia kwenye kiti cha Baba kuna umeme, nguvu ya umeme ameipozesha kutoka kwenye tabaini ya Baba Mungu, akaipozesha. Yesu akaja kama 33 kVA transformer ya umeme wa volti 33,000, akaushusha akatupatia sisi 11,000. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sisi sasa tukakushushia wewe upate angalau hata matumizi ya kuchaji simu ili utumie. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yesu sasa anasema hivi, Baba, hizi nguvu ulizonipa nimewagawia, nilivyowagawia ulimwengu umewachukia. Kwa nini umewachukia? Kwa kuwa mimi Yesu sio ulimwengu huu, na mimi nimekuambia wewe sio ulimwengu huu, wewe sio ulimwengu huu, achana na ulimwengu huu. Sisi tunapita, tunapita, sema tunapita, tunapita.
Biblia, soma neno la Mungu. Majeshi, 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 majeshi. Lakini tunasema kwa jina la Yesu, ewe shetani usituzuie hapa, sisi tunapita, tunapita. Ukituzuia tutakulamba kama vile ng'ombe walambavyo majani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulikuwa huandiki shauri yako, wenzako tuna charge. Nisaidie kumstua huyo mwenzako hapa, mwambie amka uchaji. Neno la Bwana linasema kwamba amini amini nawaambieni, Yohana 14:12. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, sema aniaminie mimi, kazi nilizozifanya mimi, rudia, kazi nilizozifanya mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yesu anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nilizozifanya hapa duniani na yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya. Kwa nini? Yesu anaenda kwa Baba. Ukiendelea atakwambia naenda kwa Baba kufanya nini? Kukuandalia makao. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sasa sema kama hautakuwa na nguvu hii ya kufanana na Yesu, siku Yesu anakuja, sema Yesu anakuja. Yesu atakapokuja, Biblia inasema kwamba Yesu atakuja kama umeme. Umeona sasa? Sasa wewe hata hauna zile chembe chembe za umeme pasi. Yesu atakuja kama radi. Nikwambie radi ni sehemu ya umeme ambao wataalamu wameshindwa tu kutafuta mtambo wa kupokea ule umeme. Na umeme wa radi ni umeme mkubwa sana ambao ukipiga hapo unasema radi imepiga imeunguza vyombo vyangu. Wenyewe unaingiaga sehemu tu bila utaratibu. Yaani ukikuta waya kama hii hapo unaingia tu, hata hakuna njia ya kuingia hapo, unalazimisha tu uingie. Ukikutana na chombo tu unapasua. Sasa Yesu atakuja hivyo bila utaratibu. Majeshi, majeshi. Yaani atakuja kama umeme, atakuja kama radi. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuja na ngurumo na vinubi na vinanda na zumari. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kila jicho litamwona. Kila jicho litafanyaje? Saa yaja ambao wafu wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yesu atakuja. Akija atakuja na mawingu, Biblia inaniambia, na hata kanyaga hapa, sema amen. Hata kanyaga hapa duniani, sema amen. Yesu atatua kwenye mawingu, atasimama pale juu, sema juu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia hili neno, naomba ulikariri. Siku atakapokuja Yesu, hauna hii nguvu ambayo ametupatia sisi wachungaji, tumeipunguza tukakuambukizia, ili na wewe siku akija ufanane naye, ufanane naye, ufanane naye, ufanane naye. Yesu atakuja na mawingu, atatulia pale juu, kila jicho litamwona, zitapigwa ngurumo, zeze, sauti, vinubi, watu wote tutainua macho juu, kila atakayemwona. Sasa hapo ndipo penyewe sema Wangapi mnajua sheria ya sumaku? Sumaku ina sehemu ambayo ukielekeza zinakimbiana. Sumaku ina sehemu ambayo ukielekeza sumaku ile ile zinakutana. Majeshi, majeshi. Yaani ninakupatia kitu, sijui mtu ananielewa. Yesu akija anakuwa kama sumaku, ametulia pale juu, ametulia pale juu. Ukichukua sumaku ukaweka wembe hapa chini, ukipeleka ikifikia level fulani hivi ambalo ile nguvu inaweza ikashusha nguvu zake kwenye ule wembe, ule wembe utanyanyuka, utaenda utatua kwenye ile sumaku. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yesu akija atatulia. Yaani nimekuambia anakuja kama umeme.
Anakuja kama radi. Kumbuka hapa nguvu tayari aliwaambia kaeni hapa ili mpokee nini? Nguvu. Ambao watu nguvu walijawa Roho Mtakatifu wakaanza kunena. Nimekuambia nena sana kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguvu yenyewe ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unachaji ukija hapa kanisani, wewe ni kunena tu, unachaji mkesha, unachaji kwenye maombi, unachaji kwenye ibada, unachaji. Sasa akifika pale watu wote tutamwangalia. Tukimwangalia wale atakuwa na nguvu zinazofanana na Yesu, ghafla tunabadilishwa, tunakuwa kama sumaku. Utaona tunanyanyuka tu, hao hao juu, alafu tunaanza kuangalia hapa. Yaani nimekwambia hivi, Yesu angetuachilia hizo nguvu zake, tungekuwa tunahubiri pasta tuko hewani. Yaani tuko hewani. Bwana Yesu apewe sifa. Ila hizo nguvu ameziweka kwa akiba ya kipindi cha unyakuo, ndio tutaziona hizo nguvu. Sema amen. Sema amen. Yesu akija, wale tunaofanana naye tunapaa, tunaenda kumlaki. Sasa wale ambao ni sumaku ambayo inakimbiana, maana yake nini? Wenye dhambi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hapo sasa ukimwona tu mbio, Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hufanani naye. Sisi tunaofanana naye tunaenda kumlaki mawinguni. Wewe ambaye hufanani naye ni miti, yani ile nguvu itakusukuma mbali mbali kabisa na Yesu. Ukija kutaharuki, walishaondoka, tulishafutika, hatupo Yerusalemu mpya huko, tunasifu. Bwana Yesu apewe sifa. Rabo shakayano kopo, yani tunasifu, tuko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Pokea nguvu kwa damu ya mwana kondoo, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Ninamaliza, twende tukamalizie kitabu cha Danieli. Danieli alijua, alikuwa ni mwaminifu, mtu mwema, alikuwa atendi dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anajua nguvu ya Mungu inatendaje kazi. Hebu ona Danieli 6, nitasoma kwa kurukaruka kwa sababu ya muda wangu, naona muda unaenda. Danieli 6 mstari wa kwanza. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wote wa Dario akaweka maliwali 20 waongoze kwenye ufalme wake. Ukisoma mstari wa pili, kwa kuwa Danieli roho ya Mungu ilikuwa, yani roho ya kutenda mema ilikuwa ndani yake, Danieli akawekwa kati ya wale wakuu watatu. Danieli naye akawepo mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kwa damu mwana kondoo, kazini kwako, kati ya wale wakubwa, na wewe uwekwe kwa damu mwana kondoo, kwa kuwa roho njema kutoka kwa Bwana iko ndani yako. Basi hawa watu sasa, kwa kuwa Danieli amepokea roho wa Mungu, na Yesu anasema kwamba Baba, hawa watu wanawachukia kwa sababu nimewapa neno langu. Danieli alipokuwa akitenda na akitenda kazi, hawa watu wakaanza kumchukia Danieli. Sio kana kwamba walimchukia kwa sababu ni Danieli, kwa sababu roho njema iko ndani yake. Amepewa. Danieli ana nguvu fulani ambayo ni nguvu ambayo haifanani na nguvu za hao wapagani, haifanani na nguvu za hao wengine. Nguvu inafanana na nguvu ya Yesu. Kwa kuwa walimchukia Yesu, wakaanza kuanza vita na Danieli. Sikiliza mstari wa 14. Basi mfalme wakaanza zongwe, wakasema, mfalme, tutengeneze mambo hapa ya kwamba watu wote wakuabudu wewe. Unaona, tutengeneze kitu ambacho watu watakuabudu. Na Danieli anajua kabisa kuabudu mashetani, kutenda dhambi ni kupoteza nguvu za Mungu. Danieli akakita msimamo kwa kuwa alikuwa anajua nguvu ya Mungu ni nini. Danieli aliposimama na ile nguvu ya Mungu, hapo akapeleka rongorongo kwa mfalme. Mfalme, kuna mtu mmoja mleta hapa, kwanza sio mwenyeji wa mahali hapa. Sisi sio wenyeji, ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Anaitwa Danieli, na umemchagua, umemweka kati ya wale wakubwa wakubwa watatu mfalme.
Huyu hakutii mfalme, huyu hakutii. Na tulivyoweka sanamu ili tukuabudu wewe, hafanyi hivyo. Unaona? Sasa baada ya nani vile wakapiga sasa marufuku ya kwamba watu wote waabudu sanamu ya mfalme. Danieli sasa akaona hapa nikachaji. Sema nikachaji. Ukiona dunia inakutatanisha, ukiona mambo yamekuwa mazito, kimbilia mahali hapo uchaji kwa jina la Yesu. Kimbia kwenye madhabahu ya Bwana ufanyeje? Uchaji. Danieli akafanyeje? Akafungua sasa madirisha ya nyumbani kwake kuelekea Yerusalemu, akaona anachaji mara ngapi?
Mweke katikati.
Mara tatu kwa siku. Asubuhi anachaji, jioni, mchana anachaji, jioni anachaji. Bwana Yesu apewe sifa. Anaona sasa hivi niwe power bank, niwe power bank, niwe na nguvu ya akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuja mkesha unapokea nguvu ya akiba. Unapokuja kwenye ibada za katikati ya wiki unapokea nguvu za akiba ambazo zitakuvusha siku moja, zitakuvusha. Twende pole pole. Mfalme alipomwambia vile akasema, mstari wa 14, basi mfalme aliposikia maneno hayo ya kwamba Danieli hamtii, alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Danieli mfalme alivyoambiwa, akajaribu kupingana sana na hiyo hali ya kwamba amuokoe Danieli, lakini tayari ashapiga muhuri, haiwezekani. Danieli lazima aingie. Korona ameingia, ameingia tu, hauwezi ukamkwepa. Lazima, yani ufanye ufanyavyo, lazima ukumbane naye mitaani. Hey, nenda uendako, lazima ufanyeje? Ukumbane naye, lakini utamshinda korona kwa maombi tu. Bila maombi, bila kuchaji mbele za Bwana, huwezi ukafanyeje? Ukamshinda. Mstari wa 17, likaletwa jiwe. Danieli baada ya kudumbukizwa kwenye tundu la simba, likaletwa jiwe, likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa mihuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilishwe neno lolote katika habari za Danieli. Yaani mfalme akagonga muhuri wake ti, akachukua muhuri ya wale marongorongo akagonga chapa, isibadilike jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Muhuri umegongwa. Kuna watu wanatembea hapa wana mihuri ya kifo. Kuna watu wanatembea hapa wana mihuri ya umasikini. Kuna watu wanatembea hapa wana mihuri ya utasa. Jioni ya leo, jioni ya leo, yuko Yesu Kristo mahali hapa, anaenda kuifuta hiyo mihuri kwa damu ya Yesu. Mstari wa mwisho 20, ninaomba usimame. Ndiyo, naomba usimame. Tutaomba dakika chache, utashangaa mihuri itafutika na utaenda kupokea nguvu. Omba, yani uko nyumbani, omba kupitia yale maneno niliyokupa, neno la Mungu niliyokupa, maneno 21. Bwana Yesu apewe sifa. Naye alipokaribia huyu mfalme sasa, mstari wa 20, asubuhi na mapema akajua Danieli ametafunwa usiku kucha. Yaani katafunwa na korona usiku kucha, akafungiwa karantini. Danieli amefungiwa karantini, milango imefungwa na jiwe limewekwa muhuri, kama vile wewe uliofungiwa karantini. Bwana Yesu apewe sifa. Karantini ya utasa, karantini ya balaa, karantini ya umaskini, karantini ya ulevi, karantini ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mfalme aliamka asubuhi na mapema, alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena maneno haya, akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Mfalme akalia akasema, ewe Danieli, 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 mtumishi wa Mungu aliye hai. Kosa hilo lenyewe ni kosa. Umeona sasa, mfalme si alitamka neno, mfalme mtumishi wa Mungu aliye hai. Sasa na kwenye hii korona na hiyo nataka utamke neno ya kwamba korona inaua, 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 itakuua kweli. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa damu ya Yesu. Kataa kwa damu ya Yesu. Anasema mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima Sema daima. Aweza kukuponya na simba hawa? Nimemaliza. Kumbe alikuwa sio simba mmoja, simba hawa ni wengi, wana njaa.
Wengi.
Yaani wakimtafuna mmoja sikio, mmoja jicho, mmoja pua, mmoja anapita na meno, mmoja vidole, yaani ni wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani una maadui ni wengi. Kiela una maadui, ni shangazi, bibi wa ukoo adui, jirani adui, kazini adui, ni wengi wanataka wakutafune. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli akaitika akasema, mfalme uishi milele. Mungu wangu amefunga makano ya simba, wala simba hawakuweza kunizuru. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli akatolewa ndani ya tundu la simba, hana hata ukucha wa simba wala ukwato wa simba. Kilichotokea sema mihuri ya wale waliotia mihuri, sema waliojipendekeza wale wakuu, mihuri yao ikamgongea Danieli, kibano kikageuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa waletwe wao na familia zao na watoto wao, mwamuzi awe simba. Yaani jaji ni nani? Simba ndio anaamua kwamba wewe una dhambi ama hauna dhambi. Sasa sema Sasa hivi sasa mwamuzi ni corona. Kaletwa live, yani una dhambi ulambwe.
Yes.
Kama una dhambi unapenya. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli akashinda, kushinda kupitako kushinda kote kwa damu ya Yesu. Na wewe ninakuombea jioni ya leo uende kushinda makano ya simba wa maisha yako, ukashinde kwa damu ya kondoo. Na tunaenda kuzibomoa hizo mihuri tulizowekewa, mihuri za utasa, mihuri za umasikini, mihuri za kifo, tunaenda kuzivunja kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako ya kwamba Bwana Yesu, kwenye kiti cha Baba Mungu kuna umeme, kuna nguvu, kuna ngurumo, kuna radi. Na mimi Jehova nimekuja mahali hapa jioni ya leo nikachaji, nikachaji, nikachaji kwa mwendo wa nguvu hizo, nikaweze kwenda kwenye hatima ya maisha yangu, kwenye hatima ya maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunibadilisha kwa damu ya Yesu. Mashetani wote waliogeuka wakawa simba wa maisha yangu, ninawafyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Wachawi wote